Semaji, maneno ni mengi, tetesi ni nyingi. Watu wanaihusisha Simba na moja kati ya kiungo bora nchini Feisal Salum Abdallah Feitoto. Wanasimba wanasikiliza Crown Sports. Ndani ya haya madirisha mawili yanayokuja, kwa maana ya dirisha dogo Januari na dirisha kubwa, wanasimba wategemee kumuona Fei na Jean Charles Ahoua katikati ya uwanja?
Swali hili pana sana. Kuna changamoto moja. Watu wanaona Feisal hastahili kuchezea Azam FC.
Kwa nini?
Watu ikiwemo aliyeuliza swali.
Wanaona hivyo? Kwa nini wanaona hivyo?
Umeona, yani waandishi, wachambuzi pamoja na watu wengine wanaona Feisal hastahili kuchezea Azam FC, na ndio maana usajili wake haujawahi kufungwa.
Kwamba labda Azam ni padogo sana kwake.
Ndo wanapofikiria wao. Ndio maana
Yani sawa umtoe papa baharini umlete kwenye swimming pool.
kwa kila siku watu wanauliza unamtoa lini huyu paka hapa umrudishe baharini.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanaamini hivyo Feisal hastahili. Ndio maana dirisha la usajili la Feisal halijawahi kufungwa.
Kabisa.
Yaani kila siku lazima ahusishwe either kurudi timu yake ya zamani ama kwenda Simba. Hii huku ni kumkosea heshima Feisal mwenyewe pamoja na klabu yake ya Azam FC.
100%.
Kwa sababu tunamnyima utulivu yeye kama mchezaji na tunainyima utulivu klabu yake ya Azam FC. Ni sana wewe una demu mkali alafu kila siku wahuni wanakuja, bana mtoto bana, ya mtoto vipi bana yule? Bana, haya demu wako maana kweli kweli bana.
Kidogo lazima utafakari.
Utapata utulivu.
Lazima uweke taswira hapo.
Upate.
Akikwambia anakwenda kwenye kipindi usiku, si utakuja naye umsindikize hapo? Kwa sababu kwenye hicho kipindi kuna wahuni wengi wanamsifiaga, si ndio bwana?
Ni kweli.
Unamnyima utulivu.
Yeah.
Na ndicho kinachotokea kwa Feisal na Azam. Tunamnyima Feisal utulivu, tunainyima klabu yake utulivu. Na juzi nilimwambia Zaka za kazi, nikamwambia Zaka, hebu mwambie Feisal anapohojiwa aache kuzungumzia kabisa haya masuala ya usajili,
Yeah.
You are right.
yeye azungumzie kuhusiana na klabu yake, kwa sababu watu wanamuona yeye hastahili kuwa pale.
Yeah, 100%.
Sasa na yeye asiwajibu, kwa sababu
No, yani sorry, sio asiwajibu, anaweza kuwajibu lakini asiwape tamaa, yani asiwape mazungumzo. Unapokuja ukasema mimi naweza kucheza Simba, naweza kucheza Yanga, naweza kucheza timu yake, wewe unawapa mazungumzo.
Yani Feitoto kwa ufupi ni hivi, Feitoto asitoe habari za Simba na Yanga.
Anawapa mazungumzo, anawapa mazungumzo.
Asiendelee kutoa hata kama ana jambo lake moyoni, lakini as long as hivi sasa ni mchezaji wa Azam, anapaswa kuiheshimu Azam FC na anapaswa kuitumikia Azam FC. Kwa store hiyo room ya watu kuendelea kumjadili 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 kila siku, atarudi hapa atakwenda pale, anakuwa anajikosea utulivu.
Yani unachomaanisha ni kwamba yeye ndio mwenye uwezo wa kuua hizi tetesi, lakini
Kila siku wataendelea kuulizwa. Yaani kila siku wataendelea kuulizwa kwa sababu waandishi hawa wakina Hans hawaamini kama Azam kama Fei anastahili kuchezea Azam. Kwa hiyo kila siku wataendelea kumuuliza. Kwa yeye ndio wa kukomesha hilo swali. Nakumbuka wakati fulani Juma Kaseja, mechi ikiisha lazima waandishi wamuulize unastaafu lini? Umeelewa eh?
Unastaafu lini?
Kila siku anauliza hilo swali, unastaafu lini? Mechi ikiisha unastaafu lini? Akajibu hilo swali mpaka dakika mwisho akachoka, akasema nitastaafu nikitaka mwenyewe. Kwa hiyo na Fei anapaswa kukomesha huo mjadala. Majibu aliyojibu juzi kwa mfano yamefungua mjadala mwingine tena
Mkubwa, mkubwa, yeah.
Ndio.
ambao unakwenda kumnyima yeye mwenyewe tena utulivu na unakwenda kuivurugia klabu yake amani.
Uhuru, yeah.
Mchezaji, dirisha usajili linapofungwa unachobaki ni kutumikia tu mkataba wako mpaka itakapoamriwa vinginevyo. Na mimi nikwambie kitu kimoja sasa. Nikwambia swali lako pana.
Ndio.
Wanachokifanya timu ya zamani ya Feisal ni kitaalamu wanaita ni kumpa rushwa ya kisaikolojia, yani bribe psychological. Sio kama ushawahi kuiona.
Aha.
Semaji uko vizuri?
Mimi sio mtu wa kawaida.
au kama blackmail hivi, ile wanasema emotional blackmail.
Black.
Kwenye vita ya Azam, kwenye vita ya Feisal na timu yake ya zamani, mara zote Feisal ameibuka mshindi. Mara zote. Vita ya kwanza ilikuwa ni move ya kuhama.
Yeah.
Akafanikiwa akahama. Maana yake mshindi Feisal. Wanapocheza mechi, Feisal lazima afanye unyama pale. Achilia mbali timu yake kutopata matokeo, lakini Feisal anakuwa star wa ile mechi.
Anafanya unyama au anafanya ubaya ubwela?
Anafanya ubaya ubwela na anafunga. Vitu vyote hivi vinawaumiza roho wale watu, vinawakereketa vibaya mno, vinawaumiza, hawalali mchana na usiku. Sasa wanafanyaje? Sasa hivi wanataka, wameshagundua kwamba kuendeleza beef na Feisal tunaoumia ni sisi. Achilia mbali kwamba Azam anafungwa, hiyo ni vita ya Azam na hao mabwana, anapoteza Azam. Lakini vita ya Fei na wale mabwana, anashinda Fei. Sasa hawataki kuendelea kushinda. Sasa hivi wanajifanya wanataka kumpenda mpenda, wanajifanya wako karibu naye, wanajifanya kumzungumzia kwa mazuri mazuri, eti alio unfollow unfollow, sijui, yani wanampa rushwa kisaikolojia.
Yeah.
Wanataka Feisal aondoe hasira alizokuwa nazo ambazo huwa zinamfanya acheze vizuri na afanye vizuri kwenye mechi dhidi ya wale, aone yuko na wenzake.
Yani unamaanisha pamoja na kwamba kulikuwa na kumunfollow lakini bado ana followers milioni 1 na
Wale wana watu wewe mitandaoni, wale wewe kelele tu. Kwa hiyo inapofika mechi wanataka Feisal aone ya kwamba hawa ni ndugu zangu, nacheza na ndugu zangu. Unaelewa hiyo? Hiyo ni psychological bribe, my brother. Vitu vya ndani nakupa hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo ile chuki inamuondoka.
Yeah.
Anaanza kucheza laissez faire football. Kwamba bwana, hii ndio timu yangu ya zamani. Hii ndio ile timu yangu ya zamani. Hawa si ndio wamenifungulia maisha. Dakika 90 zimeisha, hajawadhuru. Wao wanakuwa wamefanikiwa kumpunguza makali, yeye anakuwa amepoteza. Kwa hiyo lazima sasa Feisal atambue kwamba nipo kazini na mpira ndiyo kazi yake, aitumikie kazi yake.
Okay.
Ukifika muda wa kuondoka na Azam nawajua hawanaga nani changamoto kwenye kung'ang'ania mchezaji. Kama mchezaji anataka kuondoka
Asubuhi tu.
wanakupa ruhusa tu. Tunao mfano wa Mrisho Ngassa pale.
Yeah.
Alikuwa yuko Azam, akaonesha mapenzi na huku wakamrudisha.
Yaani nilikuwepo sha, nilikuwa meneja wakati huo.
Ulikuwa manager
Tumefunga bao mbili pale za nani yule Saidi nani yule striker Banuzi.
Banuzi.
Finali ya East and Central. Tumechukua mbili mtungi pale.
Yes.
Baada ya mechi Ngassa kaenda kuchukua jezi ya Yanga kavaa juu ya jezi ya Azam. Yes.
Azam asubuhi yake tu wakamfyatua. Ila
Usubuhi mapema sisi tukamalizana naye.
walimpitisha Simba Sports.
Kuvaa jezi tu.
Kama sisi tumepigwa mbili mtungi. Hatujawahi kuchukua kikombe chochote. Azam kama klabu vikombe hivi vikubwa hatujawahi kuchukua. Tuko pale mechi ya finali. Tumechezea mbili mtungi. Unanielewa? Wakati sisi tuko huku tunalialia kwamba jamani zile zilikuwaje, Moradi unapigwa chenga za namna ile, unaelewa?
Yeah.
Mwenzetu huku tunakuja picha, kapewa jezi, kaichukua, anaibusu, anaivaa juu ya jezi yetu. Unafikiri sisi asubuhi tunaamka na wewe tunasema nini?
Sawa sawa sawa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.